Game hapa.
Aya, ni sawa, mimi mazingira yangu ni haya, tafutia mtu ukipata tayari. Mimi hapo mjini ni kuomoka, huku venye nimekuja ni kuomoka, sina zaidi hapo.
Popa pole mwanangu.
Hapa moja hapo leo ni hapo.
Aye pamoja. Jamaa ameuza nyumba nataka. Anauza nyumba na hizi hata hizi ni hata kama kidogo apata afadhali. Pesa imepotea afadhali. Ah. Tena nimpigie mtaalamu hapa. Solomon. Oh.
Eh.
Mtaalamu mwenyewe. Solomon.
Ndo nafika hapo mtaa inaitanga Parapuro.
Nikukujia poa poa, hata nikukujia sasa hivi tu. Hata siko mbali na hapo.
Sawa sawa. Sawa.
Acha nimpigie. Sija kapotea mzee wa watu. Tena nitampata kweli huyu.
Vipi ba?
Za siku nyingi.
Salama.
Mtaalamu.
Salama mwenyewe.
Nikikushika mkono tunajua tayari mtaalamu huyu.
Si ndio, ala unashangaa?
Dawa za kienyeji za masiku.
Salama tu.
Sasa sikuweke sana, tuelekee nyumbani basi.
Sio.
Wacha tuelekee nyumbani. Tuelekee.
Chunga, chunga. Ah, haina shida bana.
Ikatokeza nyoka.
Haina shida chunga.
Haya ni sawa sawa, wacha tuelekee nyumbani. Ukapate kwanza chai alafu ndo nini? Hizo zingine tutaelekea.
Sawa. Sawa.
Haya.
Bro.
Kuna shida gani?
Vipi?
Leo sana vipi?
Poa sana. Bila shaka wewe ni MK.
Ha. Umelijuaje jina langu sababu mimi sijui.
Usijali sana bro. Usijali. Mimi ni mgeni hapa.
Ndio nakuona.
Nimeingia, mimi ni mgeni. Nimeingia hata sijaingia kitambo sana. Lakini nafikiri unatafuta mtu ambaye anataka kununua vitu zako.
Aha. By the naona linakuchwa. Kuna nini vishilingi vishilingi. Naona pale ulikuwa unataja taja mapesa.
Ah, wewe usijali na mambo hiyo. Lakini kuna ile
Unasema kuhusu mankuli.
oh, haina shida.
Jiko limenuna.
Hebu niambie ile story ulikuwa unaniambia.
Kwanza nimekumbuka kuna story fulani. Kuna siku fulani nilikuwa niko
Ni kweli mimi niko na shamba yenye nataka niuze nitengeneze nyumba yangu hapa. Sasa nikipata mtu mwenye uko na mihela, hakuna shida, mimi nacheza pesa tu.
Sasa mimi niko na hela.
Wewe uko na hela.
Na nahitaji hilo shamba lako sana.
Unataka shamba.
Ndio.
Wewe uko na mihela.
Mi hela niko nazo.
Uko kwa simu ama unanipatia kwa gunia?
Yaani ukitaka kwa gunia, ukitaka kwa mfuko, ukitaka kwa simu, mimi nakuwekea.
Sawa, useme sana watu watusikize hapa. Unajua kuna watu wengine hafanani na mimi, wako na roho tofauti sana.
Hata usiwe na wasiwasi. Unaona mimi hakuna kiumbe ambacho kinaweza kikanishinda.
Kiumbe?
Usiwe na wasiwasi, usikuwe na mawazo sana. Ni kawaida tu, nimeongea kawaida tu.
Hapana, si mawazo. Wewe umesema kiumbe, mimi ni kiumbe. Sasa usinizunguke kwa shamba, unapanda naona mahindi, lakini mimi shamba uko na.
Bro, usikuwe na wasiwasi, punguza.
kapata mtoto mzuri. Ule mtoto mzuri.
Mtoto mzuri? Mhm.
Anaitwa Aisha.
Aha.
Nilimpata mara ya kwanza hivi. Kamgotea mambo po, alikuwa ameangusha kwa kama chaja ama nini pale alikuwa ameangusha. Nikamfuata nikamwambia mambo. Alinipokea.
Ah,
Alinipokea sana. Alafu ile naambia, yani nimuelezea kama nataka niwe mwenyeji wako. Tueni ule urafiki, si unaelewa umekuwa.
naelewa, eh.
Alikataa kabisa stori zangu.
Mm.
Kupika nini nilikuwa naelekea na safari, kufika pale mbele amerudi tena nyuma akaniambia nilikuwa siko na usiku wa mood si nini, akaniachia namba.
Bana.
Mzuri.
Nzuri sana.
Umepotelea hapo kona. Yaani umepata hela mpaka umepotea.
Hapana, kwanza unanikumbusha machungu sana. Ile hela watu wamenipiga babu chafu.
Ah, wapi bwana, mambo yako si tunajua.
Mimi sijajenga hadi sasa umeniweka kisilani wewe mama.
Umeparara maskini.
Wacha nipalale kwani inakuhusu? Hata nikipalala haikuhusu. Sawa.
Kuna jeuri.
Ninunulie asija uninunulie kandizi basi.
Oh, kama itakuwa mara ya kwanza amekupokea na mara ya pili amekupokea namba, sitakuwa hakuna shida katikati yenu nyinyi wawili.
Sasa hapo haina shida. Next time nafika nyumbani hivi, nilikuwa nimetulia kijiweni nikampigia simu. Nampigia simu anaanza kufoka. Sitaki mazoea, nani amekupa namba yangu? Hapa tena kuna nini hapo?
Sasa wewe unataka nifanyaje?
Unajua sijaelewa, unajua mimi umeishi kidogo, hikma kidogo uko nayo. Maana nimemuongelesha amenipokea. Amerudi baadaye akanipa namba. Nampigia baadaye amesema hanijui kabisa nani amekupa namba yangu. So upige pige macho kama kitaalamu kitaalamu hivi kama kuna nini kuna
Sasa wewe ulikuwa unajua mwenye unampigia na hiyo simu ama umepiga simu?
si ni yeye kabisa amenipa namba mpaka nikamsave pale Aisha. Tena nikupiga ni Aisha, anasema yeye ni Aisha.
Oh.
Na vipi uko poa?
Oh.
Oh, sitaki mazoea. Nani amekupa namba yangu? Sasa
Yaani anakaa vipi?
mtoto mzuri. Kwenda kunipokonya tayari?
Ah, nakuuliza, sikuuliza kwani ni mbaya.
Wewe.
Anakaa mrefu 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 hivi.
Si vibaya lakini sasa uta mrefu mrefu. Mrefu mrefu.
Anakaa kama ako na pesa hivi.
Pesa kama ako nayo yule.
Sio?
Ananga porojo nyingi ananga. Watu kama hao wanakuanga na pesa.
Tashughulikia hiyo mambo.
Ani sawa, sawa akuaminia. Haya basi kuhusu mankuli.
Si unanijua bana? Basi.
Kuhusu mankuli basi uko jiko limenuna.
Sasa wacha tufanye hivi. Wacha mimi nifike hapo kwa soko, tarudi.
Ah, sawa sawa. Nini? Wacha niandae andae ni nini? Nitoe jiko ni nitengeneze tengeneze sawa? Aye.
Alafu si usije uka
Usije ukapotea basi.
sawa sawa.
Makona makona tu hapo usije ukapotea, alafu unaweza porwa, kuna vijana huku.
Haki? Sawa basi.
Chukua makini.
Sawa.
Anakungoja wewe basi hapo. Haya.
Hata nikununulie ndizi ulikuwa unaongea hivyo.
Sawa nisa.
Lakini unahurumisha sasa nikununulie.
Sawa nichukulie mama nitengenezee kandizi hapo.
Mpe moja. Siishe. Hebu tulia huko.
Sawa.
Wewe una haraka, leta moja hiyo.
Kwani tena haki ya Mungu mimi nikiwa na mali nitakugonga kwa barabara.
Mgonge nani? Nani?
Nakutania nipatie ndizi hapo.
Unajua nikitaka sikupi.
Hapa nakutania si tunatania nipatie ndizi. Kalo mbaya kweli.
Nani?
Hakuna lo mbaya nakutania leta.
Tulia.
Maisha nitajamu hapa.
Hujakula kuanzia asubuhi.
Unaniuliza mimi niko na mikate zaidi ya kuleta hiyo ndizi.
Hey, una mikate na unaomba ndizi.
Yaani kweli. Kumbe wewe mama unijui eh.
Maskini muone.
Mimi niko na katabia lazima nitakuja nikikuona mahali leta kandizi.
Ha? Kwani lione. Maskini. Milioni 2 umepeleka?
Nimekuambia wakola wamenipiga kindi.
Sio umeenda ukaungana kule. Mambo yako sinajua wewe. Ndani ya habari yako sina.
Sasa wewe usiongee na mama wa mandizi, nipige maneno mimi.
Pole.
Hata wewe ubaki na pole yako. Yaani nakaa natafakari, nimesema kishamba nitakiuza. Sasa nimepata tayari yule customer amesema atanunua. Sijui kwa yuko kivipi lakini amesema atanunua. Wacha nipige pige mahesabu venye amesema akitokezea hivi basi. Muhimu yangu ni hela. Mimi muhimu yangu ni hela. Pesa tu inaongea. Yaani amesema atatokezea bila yani ya kunipatia namba simu. Sasa mimi nataka tokezea kama nataka
Mr. MK.
kama kawaida. Yani sahi sahi nimekutaja, amesema tokezea na umetokezea.
Au sio?
Uko na maajabu wewe.
Hata usikuwe na wasiwasi. Mimi nimekwambia mimi nitafika. Wakati wowote, muda wowote, mimi nitajua na nitafika.
Kwa hivyo ina maana nikisema ingekuwa sasa nikisema nataka mihela inajitokeza kama venye
Haijitokeze, wewe utaipata tu, utaipata.
basi kama nivyo ni mzuri sana.
Lakini hilo shamba lako linaweza kunifaa kweli?
Hamna shida tu,
Kwa hivyo umesema hiyo shamba yako inaweza ikanifaa vizuri mimi?
utalizika mzuri sana. Ukienda kama ukiona, yana kuambia mimi naweka mahindi na kula hadi hiyo shamba ni nzuri sana.
Naona uko mna mgeni. Alafu mwanangu usi unakaribisha karibisha wageni tu hivi hivi.
Vipi bana?
Hapana, si kukaribisha mzuri sana, si kukaribisha wageni tu hivi. Ngoja hapa kuna issue tunaongelea hapa. Hata
Kwanza achana na hizo stories za issue. Kwanza huyu jamaa kuna shamba anauza. Sasa sijui kama utanunua ama.
Nitalinunua.
Hapana, hiyo shamba tayari nimeshapata mtu wa kununua tayari, ndio tunaongea hapa.
Basi.
Amesema yuko na mihela, sasa ndio tunaongea hapa.
Ngoja. Kwani ananunua kwa pesa ngapi?
Yaani ndio
Nakuletea tajiri.
angalia ile shamba. Hii shamba nitaiuza kwa 200,000 hiyo shamba kwa sababu iko na mazao.
200,000 uko nazo? Mpatie tayari 200,000.
Mimi nakupea hizo.
Ngoja kwanza, Mr. MK.
Naam.
Shamba tulipatana mimi na wewe kwanza, si ndio? Yeye amesema kwa ngapi?
Tulipatana mimi na wewe.
200,000. Mimi nitakupea milioni 1.
Ha! Ha! Milioni 1 sasa mnataka ninunue magari au?
Mimi nitakupea milioni 1.
Niko kwako. Niko kwako jazika, niko kwako.
Hapana.
Milioni una ndugu yangu.
Mimi nakupea milioni 4.
Ha! Milioni 4 mimi sasa siko kwako, niko kwa huyu. Milioni 4 hizo niko kwa huyu.
Shamba tuko nalo.
Ngojeni kwanza. Mr. MK amesema milioni ngapi?
Milioni 4.
4.
Na
Mimi nakupea 10.
Milioni 10. Sasa blaza, mimi niko huku kwa milioni
Twende zetu.
milioni
Hapa hamna
10.
10 una.
biashara,
Hapana, si biashara, si pesa imeongezeka.
Mimi nitakupea milioni 10, milioni 10 mimi nampea.
Mimi ninaweza acha pesa.
Ni sawa, ni sawa. Share yangu, share yangu ndugu yangu.
Utapata maji hapa yako mengi, utapata.
Si ndio sasa?
Twende bana, twende.
Hamna shida, hamna shida. Sawa, pamoja ujisikia mzuri. Sasa rafiki yangu, nasikia kwa maisha yangu mali umesema utatoa milioni 10, si ndio?
Milioni 10 ukitaka kwa mfuko, kama unataka check, kama unataka nikuwekee kwa akaunti yako.
Ndugu yangu, mimi sijaamini makaratasi hiyo cheki. Hapana, mimi nataka gunia. Nimekuambia mwanzo pesa hela ikuje kwa gunia. Cheki
Basi ni sawa, mimi nitakuletea vyovyote unavyotaka vile, mimi nitakuletea
ni sawa sawa, lakini umesema 10.
milioni 10 bila kupungua.
Sawa, ni mzuri sana hiyo.
Na hata ukitaka mashahidi, sawa, tutaleta tu.
Hapana, hakuna mashahidi. Sasa ni huyu rafiki yangu mwenye ameondoka sasa ndio sasa tukiweka wengi siwezi toka na pesa mingi. Sawa basi tutakutana, mimi wacha niende.
Basi ni sawa.
Ni sawa basi.
Haya.
Angalia kesho kutu tunakutana.
Haina shida, mimi nakuletea mzigo, unanikabidhi shamba.
Hakuna, tutakutana hapa tuende huko. Mimi hata ukiandika cheki hakuna shida.
Ni sawa sawa.
Sasa niko sawa, mimi ni msafi.
Wewe vipi mbona nigonga wewe?
Vipi bwana, una macho?
Wewe kwani angalia mbele mwanzo ni game mtambo. Wewe mbona wewe unanigonga mwanzo?
Sasa unachukua simu langu kwa nini?
Simu yako nini nachukua? Mwanzo simu yako sikupee, mwanzo na madharau wewe. Mwanzo wewe mbona wewe unakaa mgeni mgeni wewe? Vipi wewe?
Jana umecheza mahali mbaya.
Malimbani nini? Mwanzo mtambo wako sikujei.
Utanijua huyu.
Kama kawa sio? Sasa vipi? Basi unaona lai jioni zimeingia na hakuna kitu, lakini sasa nimepata hii katika kupita pita kwangu nimeangukia hii, lakini pia natafuta nirudi niongezee, labda utashika unga upike, si unaelewa, lazima niwe bondia hii.
Na hiyo umetoa wapi?
Wewe usitaki kuelewa bwana, wewe nikikuletea unatakana upike maswali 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 maswali. Wewe sio polisi, wewe usijali.
Chunga utakatwa.
Mtoto wa jirani, mtoto wa jirani. Utaletea shida mimi. Mabati la sisi. Hatujaoa hapa.
Vipi ndugu yako?
Popo vipi? Nashukuru.
Najaribu kuenda unda chakula hapa, ule unga wa jana bado haujaisha.
Au sio?
Nitajaribu kunini sasa nataka kuendea makaa. Nijaribu kutengeneza mambo yawe mambo, au unasema? Vipi, uko sawa?
Kama kweli siko sawa.
Kwa nini tena?
Kuna kijana mwingine alikuwa nimetoka hiyo mtaa mwingine, yule mtaa wa pili. Alikuwa anakuja pande hii. Wakati nimefika hapo katikati, ameniibia simu.
Kijana.
Kwani vijana hii ile wanakaa vipi?
So simu yako imeenda? Hapana, kuna vijana sometimes huwa hawataki kufanya kazi. Wako kazi yao ni kuiba iba tu vitu za watu. Kwa hivyo umepokonywa simu?
Nimepokonywa simu, sasa sina simu.
Hai.
Lakini haina shida.
Haina shida.
Haina shida. Sababu mimi naona anajitafutia tu shida.
Kauli zako sizielewi.
Utazielewa sababu.
Sasa ni sawa sawa. Mimi acha niendelee kushughulika shughulika hapa.
Hao vijana wamejiona wao wamefika, lakini mahali wamefika saa hii watapata taabu. Wewe uko hapo sio?
Na mimi niko hapa najaribu nataka nitoe nini makaa hapo. Nipike pike. Sasa tutana ripoti, usiwe na wasiwasi, sawa?
Au usijali. Hata usiwe na shida.
Wewe ni mgeni wangu mimi.
Asi ameiba. Wewe usijali. Hiyo mambo mimi nitayashughulikia.
Ni sawa basi. In case kama utahitaji msaada wangu utaniambia. Lakini nitajaribu kuulizia uliza hii simu huku, simu za smartphone si nyingi sana huku. So nitaulizia ulizia kama kuna mtu anauza simu nitajua kama.
Wewe hata usijali, hata usiulize.
Sawa.
Usiulize.
Yes, sir.
Mr. Yao.
Habari nzuri sana.
Mzuri sana. Habari?
Umenijuaje?
Mr. Yao. Unaona hiki kijiji yote? Hakuna mtu ambaye mimi simjui.
Hapana. Mimi unanijua aje mimi?
Mimi nakujua. Mimi nakujua. Wewe si ni Mr. Yao?
Ndio.
Kwa nini sasa nisikujue?
Na unajua umenijua aje?
Mimi nimekujua tu.
Na unajua area yote mimi ndio tajiri.
Yao, wacha nikwambie. Unaona? Hakuna tajiri. Hakuna mtu atafikia utajiri wangu mimi niko nao.
Wacha.
Mimi nakwambia mimi.
Hapana, mimi ndio tajiri area mzima wote wanajua mimi ndio tajiri.
Haya, Mr. Yao, Mr. Yao. Mimi unajua mimi Mr. Yao. Wewe haujaniambia kwamba ni mtu aina gani. Lakini usikuwe na wasiwasi.
Lakini umeniweka wasiwasi, umenijua aje? Nyinyi ni wale mnashobokea matajiri. Mimi sitaki story, mimi naenda.